Unaweza ukawa hai, unaweza ukawa mzima kama hauko miguuni kwa yeye atupae uhai. Na katika hali hiyo nilisema tangu jana, yako majuma mengi yamepita ya maombi, lakini hili ni la pekee kwa ajili ya mtu fulani kumuona Mungu kwenye maisha yake. Yako maombi mengi huwa yanafanyika, lakini haya ya wiki hii, yuko mtu anatakiwa kumuona Mungu kwenye maisha yake. Yuko mtu anatakiwa kumuona Mungu kwenye kazi yake. Anatakiwa kumuona Mungu kwenye afya yake. Hivyo tuko hapa tena kumuita Mungu anayeweza kutufanikisha. Sikiliza nikwambie, kama waumini na wasafiri wa kwenda mbinguni, hatuchoki kumuita Mungu kwenye maisha yetu. Hatuchoki kuzungumza na Mungu kwa kila jambo linalotukuta kwenye maisha yetu. Na kwa kuwa ni juma la maombi na tunayo mizigo mingi inayotusumbua, tunazo shida nyingi zinazotutesa, shetani anatupitisha kwenye changamoto mbalimbali. Hivyo saa imefika ya kuzungumza na Mungu ili atue mizigo yetu yote. Mahali pekee tunapoweza kutua mizigo yetu ni miguuni kwa Yesu. Kwa hali hiyo hatuchoki, hata kama magoti yaume, sisi hatuchoki, tutasugua magoti mpaka jambo fulani litokee kwenye maisha yetu. Tutapiga magoti tuongee na Mungu hata yale yanayotusumbua yatolewe kwenye maisha yetu. Katika hali hiyo tunaenda kwenye maombi. Tunakwenda kwenye maombi. Ama pengine hakupata nafasi ya kuja jana, tuliandika maombi tukayaweka ndani ya boksi hili. Mungu awezaye kusoma tangu sirini atasoma maombi hayo na kutujibu sawasawa na mapenzi yake. Tunapoenda kwenye wakati huu wa maombi, kila mtu atapiga magoti akiwa na rafiki yake. Kila mtu atapiga magoti akiwa na rafiki yake. Zoezi tunalofanya ni moja: yule utakayepiga naye magoti umuombee. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, usijiombee wewe. Biblia inasema maombi ya kumwombea mwenzako yana nguvu, maana Mungu anaanza kukubariki kwanza wewe. Tutapiga magoti kila mtu na mwenzake, muombee mwenzio, muombee mwenzio. Si vibaya au ukimuuliza unatamani niombe juu ya nini kwa ajili yako jioni ya leo, na yale ambayo tunaweza kushare ili Mungu atusaidie na atujibu. Twende tumweleze Mungu yaliyo haja ya mioyo yetu. Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu, pahali palipo heri niwepo kila siku, miguuni, miguuni pake Yesu. Kumbuka upendo na hisani vyake kwangu vimenivuta moyo.
Saya salam iliyo heri waliochoka sana watapata raha. Baba wa mbinguni, Mungu unayetupenda, wakati umefika ukaseme nasi sasa kama unavyosema nasi siku zote. Tumie kama vyombo, lakini ujumbe ambao ulitamani wafikie watoto wako jioni ya leo ukafikie, maana tuko tayari kusikia na kujenga maisha mapya tukijiandaa kwa umilele ujao. Neema yako ikawe nasi kwa Kristo Yesu, amen. Leo tuna somo linalosema kuisikiliza sauti ya Mungu. Kuisikiliza sauti ya Mungu. Kuna tofauti kati ya kusikia na kusikiliza. Maana kusikia, unaweza ukasikia kitu chochote. Hata hapa tulipokaa tunasikia sauti za feni, tunasikia sauti za magari, na muda mwingine tunasikia sauti za wanyama, tunasikia sauti ya spika. Lakini tunapokuja kwenye kusikiliza, tunamaanisha kutega sikio ili usikilize kwa makini. Yaani kusikiliza ni kuweka umakini kwa ile sauti unayoisikia. Kwa hiyo ninaweza nikawa natembea barabarani na magari yanapita, honi zinapigwa. Ni kweli ninasikia honi zinapigwa, lakini katikati ya hayo magari huenda kuna wimbo fulani unaimbwa. Nikitega sikio ili nisikilize kwa makini ule wimbo, hapo ndio nasema sasa ninasikiliza. Kwa hiyo kumbe kusikia, ninaweza nikasikia chochote, lakini kusikiliza ni mimi ndiye ninaamua nisikilize nini. Kwa hiyo nikiwa kanisani ninaweza nikasikia sauti za vitu vingi, ila mimi sasa ndiyo ninaamua nisikilize sauti ipi. Kuisikiliza sauti ya Mungu. Dunia tunayoishi leo, tunaishi kwenye dunia ambayo shetani ametuwekea makelele mengi, ametuwekea makelele mengi kiasi kwamba muda mwingine unashindwa kuisikiliza sauti ya nani? Ya Mungu. Maana unapoishi shetani amekuwekea makelele ya miziki ya kidunia. Maana unapoishi ni jirani na library ambayo wanaingiza nyimbo za kidunia. Kwa hiyo shetani amekuwekea makelele ya miziki ya kidunia ya kina Diamond na wengine, na kwa kuwa wewe ni Mwadventista Msabato, badala ya Kuisikiliza sauti ya Mungu, unajikuta umesikia na umesikiliza sauti za Diamond, na wimbo wa Diamond ndio unaoweza kuimba vizuri kuliko nyimbo za kitabuni. Maana shetani amekuwekea makelele ya kusikiliza nyimbo za kidunia, ukasahau kuweka nguvu kwenye kusikiliza nyimbo zinazomtukuza nani? Mungu wa mbinguni. Siku moja nikiwa nimeenda kanisani na nikawa nipo kwenye ofisi ya wazee hapo, alafu wakapita mabinti wawili, ni watoto. Mmoja alikuwa ni mtoto wa mzee wa kanisa, mwingine alikuwa ni mtoto wa shemasi. Na mimi niko ofisini hapo, nadhani hawakujua kama kuna mtu ndani. Alafu walipokuwa wanapita wakawa wanaimba nyimbo ya kidunia, na kwa wanaimba. Cha ajabu ni kwamba walikuwa wanaimba wanaimba, hakuna mahali wanakosea. Alafu mwenzake akikosea sema hapana, hapa waimbe hivyo, anamrekebisha mwingine. Huyu na tuseme hawa ni watoto ambao ni Waadventista wa Sabato. Na somo tunalotembea nalo wiki hii ni kusema ujumbe ni nani? Ni mimi. Unajua kuna wakati fulani tunajisahau, tunafikiri tukichukua Biblia kubwa na vitabu vya nyimbo na lesoni kama wale Waadventista wa Sabato wa zamani, Biblia kubwa, kitabu cha nyimbo na lesoni na nini, tunaamini ujumbe utakuwa kwa humu ndani. Tunasahau ya kwamba kumbe sisi wenyewe ndio tunaopaswa kuwa ujumbe namba ngapi? Namba moja. Kabla hujaanza kumhubiria mtu habari za Mungu, anatakiwa amuone huyo Mungu akitenda kazi kwenye maisha yako. Yaani kabla haujaanza, unajua kuna mnyama, unajua Sabato ya kweli ni Jumamosi. Kabla hatujafikia huko, huyu mtu amuone Yesu kwenye maisha yako. Maana wewe maisha yako ndio ujumbe unaopaswa kusomwa na jamii. Lakini cha ajabu sasa, tunaishi kwenye zama ambazo Waadventista wa Sabato hatutaki hata kujitambulisha kama ni Waadventista wa Sabato. Mtanisamehe. Zamani kumtambua Mwadventista wa Sabato haikuwa jambo kubwa. Nakumbuka siku moja nilialikwa kwenda kusali kanisa la Kongowe, na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufika Kongowe. Na niliposhuka kwenye kituo nilichoambiwa nishuke, niliambiwa kuna njia utapita, utapita, utaenda kanisani. Lakini niliposhuka nikasema hivi, niulize kweli, lakini itakuwa kuwaje? Lakini bahati nzuri nikaona wamama watatu wamependeza wanatembea. Akili yangu ikaniambia hawa watakuwa ni Waadventista wa Sabato. Na wala sikuuliza, nikasema walafu na mimi pia niko nyuma yao. Kwa hiyo wanakuja niko nyuma, wakisimama mimi nasimama, najifanya kama naongea na simu. Hivi ulisema wanakuja kesho eh? Wakitembea na mimi natembea nao. Wakafika sehemu nikaona wamekula pozi kidogo, alafu wakafungua mikoba, wakatoa viatu walivyovaa, wakavaa vingine. Maana hivyo walivyovaa havina utukufu. Waadventista wa Sabato. Alafu nikaona mwingine ana mafuta, mwingine ana kioo na yani wanaweka. Sasa mimi naenda niende kanisani, sasa nafanyaje? Kwa hiyo nikajifanya naongea na simu isiyoisha. Mpaka walipomaliza kujiweka sawa, ndio hao walipokuja kwanza, nikaona geti, nikasema basi nimefika wapi? Kanisani. Waadventista wa Sabato. Lakini leo tumekuwa waoga. Muulize Mwadventista, mkutana naye mahali, wewe ni dini gani? Mimi ni Mkristo. Sawa, dhehebu gani? Mimi ni Mkristo. Unajua Yesu alituokoa. Kwa hiyo mimi ni Mkristo. Ni dhehebu gani? Mimi ni Mkristo tu. Ujumbe ni nani? Ni mimi. Yaani maisha yangu, tembea yangu, kula yangu, uvaaji wangu ndio ujumbe wa kwanza wa kusomwa na nani? Na watu. Lakini tumejisahau. Shetani anatuwekea makelele, makelele mengi, makelele. Ukienda kazini makelele.
Ukienda nyumbani makelele, ukienda kule makelele, mpaka tunasahau, tunashindwa kuingia sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Yako makelele mengi ambayo shetani ameyaweka kwenye masikio yetu. Yako makelele mengi. Wakati fulani shetani amekuwekea makelele ya kwamba wewe hauwezi kuwa mtumishi wa nani? Wa Mungu. Na amekufunga hapo. Ndio maana ukiambiwa mtu wa Mungu umechaguliwa kwenye nafasi fulani kanisani, mimi siwezi, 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 weka mwingine. Mtu wa Mungu, hebu muimbie Mungu kwenye kwaya vijana, mimi siwezi, siwezi. Shetani amekuwekea makelele ya kukukatisha tamaa na kujiona ya kwamba huwezi kitu. Wengine tumewekewa makelele kwenye familia zetu, makelele. Ukienda nyumbani mme wako ni tatizo, ukienda nyumbani mke wako ni tatizo. Makelele tumewekewa. Tulio vijana, shetani ametuwekea makelele ya kwamba muda uliofika sasa hauwezi kuolewa tena, hauwezi kuolewa tena. Kwa wewe utapambana kwa kuwa siwezi kuolewa, yoyote atakayekuja mimi huyo huyo naishi naye, kwa sababu ya makelele tuliyowekewa ya kwamba Mungu, wewe hauwezi kunipatia aliye sahihi, ngoja nijitafutie mwenyewe. Tunasahau, makelele yamekuwa mengi, wakati fulani tunajisahau kama sisi ndiyo nuru tunayopaswa kusomwa na watu wengine. Utashangaa bali kanisa Msabato, kwa kuwa shetani amemziba masikio, hata matendo anayofanya hayampendezi nani? Mungu. Mwadventista Msabato ukikutana naye kanisani mnyenyekevu kama ninavyowaona. Bali Bwana Yesu asifiwe. Bali Bwana Yesu asifiwe. Yaani mlivyokaa hivi, yaani mlivyokaa hivi, mlivyokaa hivi ni kama Yesu akija mnaenda mbinguni. Yaani mlivyokaa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi tulivyokaa, lakini kuna wakati unazibwa masikio. Mwadventista Msabato wa kanisani na wa mtaani ni tofauti. Mzee wa kanisa, tukawa na kamati ya kufanya effort ya kuingia nyumba kwa nini? Kwa nyumba. Jamani, mimi sipajui sana Tabata, lakini nitajua. Jamani, tunaomba wale wanaokaa Liwiti. Liwiti iko Tabata eh? Tunaomba wale wanaokaa Liwiti, tunawapatia vijizuu muingie nyumba kwa nini? Kwa nyumba. Tunaomba wale mnaokaa Dampo muingie nyumba kwa nini? Kwa nyumba. Mama mmoja anaonyesha mkono, mchungaji samahani. Kwa nini? Lakini pastor, hivi unaonaje wale wa Liwiti waende kushuhudia Dampo, alafu wa Dampo waende wapi? Liwiti. Kwa nini mama? Hawezi kula, ameshatuzoea sana. Kwani hiyo ni hoja nzuri ama sio nzuri? Sina mashiko eh? Si ndio? Lakini kama kufuatilia hawezi kwenda kushuhudia Liwiti, maana Liwiti yote ameichafua. Maana ukitafuta mbea wa kwanza chanzo cha ugomvi mtaani ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Alafu leo ndio mgie vijizuri, Yesu anakupenda na wewe, na Yesu ananipendaga na wewe. Tumesahau, tumechafua. Tumesema sisi ndio ujumbe tunaweza kwa nini? Kusoma. Zamani ukienda kanisani, mtu wa Mungu, una Biblia yako, una lesoni, una kitabu cha nyimbo, una kitabu cha roho ya unabii, mkono limejaa. Yaani ukiingia kanisani ukikaa kwanza unanyoosha, maana mavitabu yalikuwa mengi. Lakini leo mtu wa Mungu mwinjilisti, unakuta mdada amechukua mkoba mkubwa, ameweka Biblia humo na kitabu cha nyimbo, lengo tu akuchanganye. Yaani majirani, hivi huyu anaenda kanisani, anaenda kliniki? Hapana, hataki kuonekana kama ni Mwadventista Msabato. Hajui kama yeye ndiye barua inayoweza kufanya nini? Kusoma. Shetani amekuziba masikio usikie sauti ya nani? Ya Mungu. Kujua kwamba wewe utambulisho wako ndio unawafanya wengine wamuone nani? Sikiza nikwambie, mahali popote alipo Mwadventista Msabato, hiko ni kituo cha uinjilisti. Semeni amina. Yaani Mungu anapokuweka mahali hapo, wewe ni kituo cha nini? Cha uinjilisti. Mungu anakutaka wengine wengi Wabadilike kupitia wewe. Lakini leo tunaona ambao ukiwaweka sehemu ndio wanavuruga. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sisi, mimi na wewe, ndiyo barua tunayopaswa kusoma. Watu waisome. Yaani mimi nikiwepo pale ofisini kwangu, watu wamuone Yesu kupitia nani? Mimi. Nikiwa pale sijui shuleni, watu wamuone Yesu kupitia nani? Mimi. Pawe na utofauti kati ya Mwadventista Msabato na mtu asiyemjua nani. Haya sasa mmeenda huko chuoni. Kwani si ni juma la vijana? Mmeenda huko chuoni ambapo tunategemea Msabato hawe ndio barua ya kusoma. Lakini sisi ndio tumekuwa hatuna utofauti kati ya watu wa nini? Wa kidunia. Wanapoenda kwenye muziki na Msabato naye yupo. Tukienda sijui kwenye umbea na Msabato naye yupo. Tukienda kwenye mavazi ya vimini sio kwa Msabato naye yupo. Pawe na utofauti kati ya mtu wa Mungu na mtu wa wapi? Wa mataifa. Lakini leo hata mavazi tunayovaa yanamwakilisha Mungu? Hakuna. Mwadventista Msabato, binti wa watu mzuri, ndiye anavaa kanguo kako wapi? Kako huko. Na anakuja kanisani saa 5, viatu virefu wanaviita high heels. Akitembea kuna nini? Kwata kwata kwata. Yaani wote mnisikilize mimi naingia sasa. Amekuja na kasketi ambapo akikaa na sketi nayo inakaa. Alafu anachukua neno la Mungu lililo hai ndio anaziba vitu vyake. Kuwe na utofauti kati ya mtu wa Mungu na mtu wa watu. Hata tembea yetu imwakilishe Yesu. Kula yetu imwakilishe nani? Yesu. Yaani watu wakikuona wasiwe na mashaka. Ngoja niseme, siku moja nilienda Mbezi. Nilikuwa nimekula tena suti yangu hii iliyopauka. Nimefika pale Mbezi, kuna wale jamaa ambao huwa wanapokea watu, si ndio? Wapi Njombe? Wapi wanapokea wapi, si ndio? Sasa nilipofika nilikuwa niko na mdogo wangu. Tulikuwa tunaenda Arusha. Fika pale, sasa nikashangaa wale jamaa wakasema, mchungaji, mchungaji, njoo, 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 wapi? Arusha Njombe. Kajiuliza hawa jamaa amesema mchungaji, hivi imekuwa kwaje? Nikajua labda ni suti zilizopauka huwa wanavaga watu gani? Mchungaji. Nikasema ngoja nitawaonyesha. Nikaenda Arusha nikarudi. Siku nyingine ninaposafiri nikasema leo sivai suti. Leo ninapiga kakadeti kangu na ka t-shirt, nione watanihitaji. Nilipokuwa natembea naenda, kaka mtumishi, mtumishi njoo hapa, njoo. Mtumishi nimekuwaje? Mbona leo sijapiga ile ya kitumishi? Sikiliza, pawe na utofauti kati ya wewe mtu wa Mungu na mtu asiyemjua nani. Yaani hata wakiwa kwa mambo yao ya ovyo ovyo, ukikatisha jamani, stop. Mtu wa Mungu anafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Sio wewe tena hapo kwenye vikao vya umbea ukitokea, afadhali shoga umekuja tu. Wewe ni barua inayopaswa kusomwa. Yaani ukiwepo waseme hapa kuna uwepo wa nani? Wa Mungu. Unapigaje umbea mbele ya Mungu? Mungu atusaidie sana. Shetani ametuziba masikio tusiisikie sauti ya Mungu. Tulikuwa tunasafiri kidogo kabla sijawa mchungaji. Nilikuwa tu kijana fulani hivi, lakini nilikuwa nampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunasafiri, tunaenda kwenye makambi. Mimi huwa nafundisha watoto. Kwa hiyo tunaenda kwenye makambi ya watoto Kigoma. Sasa tunaenda Kigoma, tukatafuta basi za Kigoma zimejaa. Tafuta treni zimejaa. Tukapata kabasi kabaya baya kale ka mwisho. Tukapata siti ya nyuma, tuko walimu wangapi? Watatu. Tunaenda kwenye makambi. Ile basi ile ya treni ya mwisho yaani ambayo unapanda chaji hamna. Yaani ile level ya mwisho, lakini lengo tuwahi kwenye nini? Na kwa kuwa tulikuwa tulipewa taarifa ya kuchelewa, tulisafiri Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Tumesafiri Ijumaa, Safari ikaendelea ikaendelea. Kwa hiyo yuko mwalimu wa kwanza, yuko mwalimu wa pili, niko mimi, alafu pembeni akaja mdada mmoja na pengine akaja mdada mwingine. Siti ya nyuma wanakaa watu wangapi? Watano. Safari ikaanza. Tumetembea, tumetembea, tumetembea. Nikaona mwenzangu anaanza sasa, sikiliza kidogo, yani wewe sogea huko, mimi nikae hapo. Unajua kwa nini? Kulikuwa kuna kadada kako hapo. Kwa hiyo sasa sikiliza, wewe sogea, alafu tubadilishane kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio wasabato tulionao wapi? Kanisani. Mtu wa Mungu nikasogea, jamaa akakaa. Dada, unaenda Njombe? Dada watu yuko busy. Unaenda Kigoma? Dada yuko busy. Dada, hivi wewe ni mwenyeji Kigoma? Dada watu yuko. Sasa amekomaa kuongea. Yule ameweza akamwambia huyo afanyeje? Hasikii. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndio tulionao watu. Yaani wakitoka nje ya kanisa mambo yao ni ajabu. Nikaona namwambia sasa, sikiliza, kama huyu hasikii, hebu sogea. Yeye unajua ambao hawasikii inabidi wakae dirishani. Wewe ndio ukae wapi? Safari ikaendelea. Imefika kufungua Sabato sasa. Huyu mmoja pastor kaingia akasema, jamani, muda wa kufungua Sabato umefanyaje? Umefika. Tunaomba sasa. Ananiambia mimi, ninaomba utoe nini? Uandae somo tufungue nini? Nikamwambia Master Guide, una akili timamu? Sabato kwenye gari. Na huku pembeni amekaa nani? Dada wewe, tuonekane masabato kwenye gari. Akasema wewe andaa nini? So ninapokuwa najishauri shauri, yeye akaanzisha wimbo pale pale kwenye gari mwenyewe mwenyewe, siku sita zimepita. Sasa jamaa hivi, jamaa yupo kweli? Na yuko busy anaimba Sabato tena. Huyu mwingine aliyesogea naye akaitikia karibieni. Sasa nimebaki mimi kuimba sijui. Kwa nini wanapiga ile bass ya Google tu. Wangu nyingine. Tunaendelea tukaimba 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 tukaimba, kaimu kale kakaisha. Bibi, somo liko tayari? Bado kidogo, na load wimbo mwingine. Akaimba kale ka wimbo. Alipokuwa anaimba wimbo mwingine, aliyekuwa amekaa mbele yetu alikuwa ni mdada mwingine. Akasema, sasa nyimbo za Sabato unazipenda sana. Hebu kwa mfano unaupenda, imbeni kawimbo namba fulani. Na yule akajua hapa amepata nini? Wanafunzi. Akafungua haraka. Bwana Yesu asifiwe. Popote alipo Mwadventista ni kituo cha uinjilisti. Watu wamuone Yesu kupitia nani? Wewe. Yaani ukiwa kwenye daladala pale, wewe ni kituo cha uinjilisti. Watu wajue hapa kuna mtumishi wa nani? Wa Mungu. Jamaa akafungua haraka, akaanza kuimba, akaanza kuimba. Yule mdada naye akawa anadakia, anadakia. Sasa tukaanza kuona kaladha ka muziki kanafanyaje? Kanaendelea. Alipomaliza mwingine pia wa kiume akaitikia, jamani, hebu imbeni namba fulani. Tukaimba, tukaimba. Sikiliza nikwambie, ile gari ilifika hatua dereva akazima nini? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tusikilize muziki wa watu gani? Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio barua yenyewe, sisi ndio ujumbe. Nilipo dereva amezima, sema sasa hapa na ujasiri wa kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Akasema sasa njoo katikati. Sikiliza nikwambie, lile gari kuanzia muda wa kufungua Sabato saa 12 mpaka tunaenda kulala saa 6, hakuna nyimbo ya Diamond wala nani. Wametulia kimya, wanasikiliza mahubiri ya nani? Si nikwambia, baada ya kufungua Sabato wakaanza kuuliza na maswali. Hivi wenyewe Sabato inakuwa kwaje? Watu wa Mungu wakajibu nini? Maswali. Maana wewe sio wa kawaida. Lazima kuwe na utofauti kati yako na nani? Sikiza nikwambie, hata kama shetani ametuziba masikio, wakati fulani hatuisikii sauti ya Mungu. Ndiyo maana tunang'ang'ania kwenye dhambi tulizo nazo, lakini bado Mungu hachoki kutuita hata leo. Hata sasa tunapoongea, sauti ya Mungu inasema na wewe juu ya ile dhambi ambayo unatamani kuiacha, lakini inafanyaje? Inakushinda. Juu ya changamoto ambayo unatamani Mungu akusaidie bado unashinda. Mungu haachi kusema na wewe hata sasa.
Tumekuwa watu ambao tunatamani kila siku Mungu asikie maombi yetu. Kila siku unapiga magoti, Mungu nisaidie nipone. Sikiliza, juma hili omba, omba, omba Mungu akusaidie wewe kuisikie sauti ya nani? Sikiliza, mwambie Mungu, nimekuwa nikikuomba kila siku. Kila siku umekuwa ukisikia maombi yangu, niko tayari sasa nisikie sauti yako. Mungu, unataka nifanye nini kwa ajili yako? Mungu, unataka unitume wapi? Mungu, unataka nifanye nini? Kaa tayari uisikie sauti ya nani? Ya Mungu. Na Mungu hachoki kukuita. Alikuita jana ulipokuwa unaenda kufanya ile dhambi, lakini bado ulimpatia shetani utukufu. Anakuita leo tena ili uisikie sauti yake, umpatie yeye nini? Utukufu. Sauti ya Mungu inapokuita, isikie sasa. Sauti ya Mungu inaposema na wewe, isikie sasa. Anasema, tazama nasimama mlangoni nafanya nini? Nabisha, nabisha. Hata hapa tunapoongea, huenda Mungu anasema na wewe kitu kwenye moyo wako. Huenda Mungu anakuambia kitu kwenye moyo wako. Nataka nikwambie, juma hili kaa tayari kuisikia sauti ya Mungu. Kaa tayari kusikia sauti ya Mungu, maana Mungu anakwenda kufanya kitu kwenye maisha yako. Kaa tayari, maana Mungu anakwenda kubadilisha historia ya maisha yako. Wale waliokuwa wanasema, sikiliza, unaweza ukawa uko hapa ukafikiri wewe ni wa hivi hivi. Wewe sio yule ambaye Mungu anataka uwe. Usichukulie wa kawaida. Anasema kabla hujafanyaje nalikujua, kabla haujawa tumboni mwa nani? Na nalikujua. Mungu anakuwa, sio wewe. Mwambie Mungu akusaidie, akupeleke kwenye ile level ambayo yeye anataka uwe. Ile level ambayo Mungu sio wewe unataka ufikie. Mungu, unataka nifikie wapi? Kwenye level ya kushuhudia watu, Mungu unataka nifikie wapi? Kwenye level ya maombi, Mungu unataka nifike wapi? Ruhusu Mungu akupandishe kwenye level anayotaka yeye ufike. Mungu atusaidie. Mungu awe nasi. Mungu atubariki kwa Kristo Yesu. Amen. Pale ambapo Mungu anasema na wewe, usimpatie shetani utukufu. Acha Mungu ainuliwe. Pale ambapo unakwenda ile dhambi ambayo unatamani uiache, unashindwa, muda ambapo unasikia kuifanya, kubali Mungu ainuliwe na shetani ashindwe. Mungu atusaidie kwa Kristo Yesu. Amen. Nilipochoka kabisa, sasa tusimame na rudi kawia dhambi, sasa narudi, narudi. Sogea mbele. Daima, daima kwako, kwa upendo nitoke naja nyumbani. Nitahuzunika sana, sasa narudi mwenye kuzuru naja nyurudi, narudi nyumbani. Piga magoti. Daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani. Tukiwa tunaimba korasi hiyo, hebu kumbuka Ni mahali gani ambako ulienda kinyume na mapenzi ya Mungu na huwa unajikuta unampatia shetani utukufu badala ya kumpatia Mungu? Ukiwa unaimba korasi hiyo itafakari, alafu korasi hiyo ikiisha, kila mmoja atazungumza na Mungu wake ili Mungu ampatie uwezo wa kuisikia sauti yake. Kama kuna mahali shetani amekukinga na hauoni kama kuna haja ya kumtafuta Mungu, muombe Mungu akufungue masikio ili ndani ya maombi haya tuisikie sauti ya Mungu. Na mara baada ya maombi hayo, mzee wa kanisa utahitimisha maombi haya. Kila mmoja aone haja ya kutamani kuisikia sauti ya Mungu kwenye maisha yake. Ona haja ya kutamani kuisikia sauti ya Mungu kwenye kila hatua unayopiga. Wimbo huu tunapokuwa tukiimba, tafakari ni wapi huwa unampatia shetani utukufu, ili Mungu akusaidie leo ukaishinde hiyo changamoto inayokusumbua. Narudi nyumbani daima kwako, kwa upendo nipoke, naja nyumbani. Kila mmoja funga macho yako, muombe Mungu akusaidie upate uwezo wa kuisikia sauti yake. Mungu akusaidie upate uwezo wa kuishinda changamoto ulionayo. Hata kama shetani amekuziba masikio wakati fulani, unasahau kama wewe ni ujumbe ambao unapaswa kusomwa na watu. Mungu akafungue masikio hayo ili leo ukabadilishe mtindo wako wa maisha, na watu wanapokuona wakamuone Yesu.
Baba wa mbinguni, sauti yako. Basi jioni ya leo wote tuliopiga magoti, Bwana, tunaomba sauti hiyo tukaisikia katika maisha yetu, ili itakapotuambia twende tukautangaze utukufu wako, sauti hiyo tukaisikie,